Na huyu naye imani imeanguka, anadhani eti Mungu anamficha, nyumbani anadanganya, mengi anafanya hata
Faza, samani nimekukurupusha tu, nimekupa mzigo. Vipi wewe? Eh? Hujafunga?
Ah, nimefunga ila nimekuja kukata kiu tu kidogo.
Kinachoniuma familia nimeigawa, yale mazuri yamegeuka mabaya. Moyoni.
Damina, kabla hujakaa, hebu letea maji ya kunywa. Ah, ilijua sio mchezo.
Ah, yani jua linawaka. Shika kwanza maji.
Ah, okay. Okay. Aha.
Niambie kakangu Adaros.
Ah. Kiukweli Damina, nimekuja hapa kwako. Nina jambo nataka tuzungumze kidogo. Lengo nataka kupata ushauri wako, lakini pia nataka uniunge mkono.
Sasa
Dada yangu Amina, wewe mwenyewe unajua ni muda mrefu sana sasa mimi niko mpweke, niko peke yangu. Katika mawazo yangu nimewaza, nimeona bora na hii Ramadhani inayokuja bora nipate mtu, niwe nipate mwenza.
Mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio kitu ambacho nilikuwa kila siku nakuombea dua kakaangu.
Kweli
sana.
Kwa hiyo nikaona ni vema nije kwako kwa sababu wewe ndio dada yangu. Mimi na wewe toka nitoke.
Ndio.
Langu lako, lako langu.
Sawa sawa.
Na najua wewe mtu wa matashtiti.
Ah, kama kawaida mwenyewe unanijua.
Kwa hiyo sasa nimewaza kwamba hili jambo lifanyike kwa haraka kidogo.
Sawa, mimi kwa hilo sina shida kabisa. Ila sasa nataka kujua huyo wifi yangu ni wa hapa hapa mtaani au anatoka mbali?
Dada bwana, kiukweli hatoki mbali.
Ndio.
Hatoki mbali, ni binti ambaye nimekutana naye, nimemchunguza kwa kidogo lakini sio sana. Ila nimeona ananifaa. Ni binti moja hivi ana bondeni pale kwa mzee Kating'inda. Kisimani mbele kidogo, nyumba ile yenye ufito mwekundu.
Anaitwa nani?
Aisha, anaitwa Aisha.
Aisha.
Sikia, kifupi mimi Aisha nimechoka. Nikwambie tu kweli.
Lakini naomba unisamehe, mbona unakuwa hivyo mume wangu?
Hapana, mimi siwezi kuvumilia pumbavu.
Lakini shetani alinipitia.
Sikiliza sasa, kifupi tu hapa nikiendelea kuongea na wewe. Toka bwana, sitaki, toka. Naomba toka.
Jamani.
Chukua mko.
Mume wangu, lakini mbona unanifanyia hivyo? Mimi sasa siku nitaenda wapi? Mungu, naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu.
Unisikilize. Kifupi mimi siwezi kuendelea kuishi na mwanamke kama Azam TV. Washikaji zangu watatu wote nalala nao humo ndani.
Mungu nisamehe, sitarudia tena. Ni shetani tu amenipitia.
Shetani, rafiki zangu watatu wote wameshatembea nao. Na mbaya zaidi chumbani kwangu. Aisha, mimi natafuta wewe ule ili ukaalisha wengine. Mimi msimpa kwa mpumbavu mimi. Naomba utoke. Nimesahau. Nimesahau. Sikiliza, iko hivi, wewe si ndo Azam TV yaani kwa wote. Mbona nimekufungashia talaka tano. Mbili kawape elfu zako. Moja kampe babako mzazi ambaye mimi kaniletea kinyago nyumbani.
Astaghfirullah.
Ilobaki mpe mama yako na ile moja utagawana wewe kipande na ndugu yako yoyote. Achia mguu wangu toka. Naomba uchukue virago vyako toka. Naomba unielewe wewe. Wewe nitakupasua. Unanitafutia kesi nini wewe? Usimtafutie lawama kabisa. Mimi Na wazazi wangu walionizaa, lakini nimeachana nao. Wewe nani? Si kinyago tu cha mpapule. Tena nikuone hapa sikurudi na kupasua na kuua hapa na kuzika hapa, hamna wote atakayejua mshenzi.
Ha! Kaka, unataka kumuoa yule binti? Usichokijua, yaani yule binti hajatulia kabisa na kashaolewa mara mbili nzima na akaachika. Sasa kakaangu, utanishangaza kwenda kumuoa yule binti ambaye hajatulia. Yaani kwa kifupi unatafuta matatizo mengine.
Lakini dada Amina, mimi nina akili zangu timamu. Sawa? Naelewa mtu gani ni mtu bora na mtu gani hanifai. Unajua dada, ngoja nikwambie kitu. Mwanamke anaweza akaachika kwa mume wake, sio kwa tabia zake. Anaweza akaachika hata kwa tabia za mwanaume tu. Mwanaume anaweza akawa na tabia mbaya ikapelekea kuachika kwa mwanamke kutokana na tabia tu za mwanaume. Lakini mimi naenda kukaa naye mimi, huenda tabia zetu zikaendana, nikaenda naye sawa, nikamuelekeza na Mungu akajalia heri. Cha msingi ni kuombeana dua tu dada yangu. Haya mambo mengine wala hakuna mtu utampata wapi mtu perfect sasa hivi, mtu ambaye hana tatizo lolote sasa hivi dunia hii utampata wapi? Eh?
Ni kweli, lakini ulitakiwa umtafute mwanamke ambaye kidogo ana hofu ya Mungu. Yaani kaka, mimi nilitegemea kwamba wewe utatafuta mwanamke angalau anayeweza kukutuliza, yani angalau uwe na furaha. Kumbuka umetoka kwenye msiba wa mkeo, hata mwaka haujaisha. Eh? Sasa hivi tena unaenda kumuoa binti ambaye yani naona kabisa kwamba atakuletea matatizo makubwa.
Kiukweli dada Amina, mimi sitaki ile jambo wewe ulitie uzito. Eh? Mimi nitampata wapi huyo malaika sasa hivi, mwanamke ambaye atakuwa eti yuko msafi hana tatizo lolote? Tabia ni kitu ambacho kinabadilika. Hebu liache hili jambo liende. Nimekuja kwako ili unisupport. Sio wewe ndio uanze kunipa tena uzito mwingine. Nimeshakaa sana, nimechoka. Nimechoka dadangu, acha hili jambo liende.
Lakini kaka, wewe ni ndugu yangu, mimi siwezi kukutilia ugumu kwenye swala lako la heri, isipokuwa inabidi uangalie ni sehemu gani ya kuoa na sehemu gani sio ya kuoa.
Kwenye
Mbona hata dini inaruhusu kuchunguzana?
hapo tuanzie hapo tu ili jambo liende. Tafadhali nahitaji support yako sana dada kwenye hili. Nahitaji msaada wako, sawa? Nadhani kadri mambo yatakavyozidi kwenda tutaendelea kuwasiliana. Nikuja kukupa taarifa tu dada yangu.
Astaghfirullahi lazim. Hivi ni kwa nini kaka anashindwa kunielewa? Lakini kaka, ungenisikiliza hata kidogo. Leo unaniuma, wewe ni ndugu yangu.
Mungu wangu, Mola wangu, unisamehe. Baba yangu, Mola wangu, unisamehe. Mungu wangu, Mungu wangu, Mola wangu, Mola wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, unisamehe. Mapito yangu, imani yangu, unisamehe. Anguko langu, imani yangu, unisamehe.
Zawadi.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Vipi chuo umesoma?
Ndiyo baba. Alafu baba, ustazi kasema hivi, twende na 300 kwa ajili ya chaki.
Zawadi bwana, si nimekupa hela wiki hii.
Yeye ndo kasema twende na 300 kwa sababu ya chaki.
Haya sawa, utaenda nayo kesho. Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Sawa. Zawadi. Kuna jambo kidogo nataka niongee na wewe. Zawadi, najua mwanangu wewe bado mdogo. Lakini unaona hali ninayoipitia baba yako, si ndio? Unaona kabisa baba yako maisha anayoishi yana changamoto nyingi zinazipitia. Angali uko mdogo na unaamini kwamba anapitia changamoto. Unaiona muda wote na hakikisha nakupikia. Muda mwingine nalazimika kufua nguo zako ukizifua vibaya. Kuna jambo nimeamua kulifanya, japo mdogo, nataka nikupe taarifa, sawa?
Kitu gani tena baba?
Na baba yako nataka kuoa. Nataka nikuletea mama mwingine. Sawa?
Afadhali baba, maana sasa hivi nitakuwa sifui, tutakuwa watu wawili, tunakaa wote ndani, atakuwa ananifulia.
Ni kweli kabisa. Uache kufua sasa, unyoshe nguo za shule na vitu kama hivyo, ufundishwe baadhi ya vitu, sawa?
Basi sawa, naenda ndani baba.
Sawa. Zari. Kuna chakula pale, sawa mwanangu? Lakini usile kitu chochote, sawa?
Sawa baba.
Haya. Hapana bana, mimi sitaki. Sitaki kula bana, mimi nimeshiba ujue.
Sasa mume wangu, ni venye unakataa kula unafikiri utapata wapi nguvu? Wewe mwenyewe unaona kabisa somo yako jana ilikuwa ngumu kwa sababu haukula daku. Kula basi hata kidogo.
Sasa huwezi amini, mimi kila sana naota ndoto mbaya.
Sasa jamani, kwa chakula gani ambacho umekula mpaka uote ndoto mbaya? Kula kidogo tu kipenzi changu. So unajua kabisa nitachukua ule na baadaye ule tena. Sasa unapokataa kula nafikiri baadaye utakula nini? Kaone. Sasa hapa inabidi tena ule matonge kama manne au matano.
Wewe. Manne matano?
Manne matano.
Hapana. Hapana, siwezi.
Jamani, sasa unakataa kula wakati unajua kabisa baadaye unatakiwa ule tena. Kama unajua.
Mimi sitaki bwana.
Maana mwanangu, kula.
Unajua bwana, kila sana napo. Hilo la mwisho.
Ndio.
Haya, la mwisho dogo, lakini chukua dogo dogo.
Unataka ushinde kula ili baadaye usile tena.
Kwani baadaye nakula tena?
Ndio.
Unajua wewe. Kwani nakula nini baadaye?
Kuna mwenyewe ujue. Jana si nilikwambia ule ukakataa ukajifanya oh, si mpaka nimalize kuswali mwisho wa siku kama.
Na ukisha swali tena hairuhusiwi Ramadhani, somo yangu itaharibika.
Basi inabidi wewe ujitahidi.
Sawa. Basi toa. Toa mimi.
Sasa sijakunawisha hata mdomo, naenda wapi?
No. No. Tayari.
Tayari.
Mimi sili tena sasa, mimi nalala. Sitaki kula chochote.
Kaone kama katoto vile.
Sitaki kula chochote. Ndio inshallah sitaki kuamshwa.
Baba.
Nafikiri umefika wakati niingie kazini sasa, kapambane.
Kwa kweli maana huo ndo wanaume.
Kweli? Simekaa sawa.
Ndio, wewe ni ulivyopendeza.
That's why nakupenda sana mke wangu. Ndio maana najisikia faraja muda wote nikiwa karibu yako.
Basi mume wangu uende kazini salama, malaika walinzi akutangulie kwa uendapo.
Sawa. Sawa Amina.
Bye.
Haya poa.
Mama. Mama, nilikuwa natafuta mafuta sikuyaona. Kwa hiyo kama unayo naomba.
Kwa sasa unavyoniuliza mafuta, mimi ndo draw ya mafuta? Au mimi ni duka la mafuta? Sasa
Nilijua unayo wewe.
hivyo Zawadi, una akili kweli wewe? Naongea na wewe alafu unakaa kimya. Kwa hiyo kwenda shule bila kupaka mafuta huwezi? Au ndio shuleni kwenu mmeambiwa na walimu msije shule bila kupaka mafuta?
Nitapauka mama.
Zawadi, sitaki unizoee. Sijaja humu ndani kulea mtoto wa mtu. Nimekuja humu ndani nimeolewa kama mke. Sijui unanielewa? Alafu pia huko kusoma unisomei mimi. Kwa hizo kala zako usinipe mimi. Unamsomea baba yako na ndugu zako, sio mimi. Alafu pia unavyoniita mama naona kama unanizeesha. Mimi sijazaa wala sijabeba mimba na wala sijui uchungu wa mtoto ukoje.
Basi mama, samahani.
Wewe koma, wewe nani mama yako? Nimeshakwambia mimi sio mama yako, usiniite mama. Mbona unataka kunizoea wewe? Wewe ukiniangalia mimi nafaa kwa mama yako? Wewe kama umeshindwa kusoma, kazi zipo kibao, kuna kuuza baa, kuna kudanga Buguruni pale Kimboka. Tena kama wewe unalipa kabisa mtoto 2000, 3000 3, 1000 moja unaenda unajiuza, unaendelea na maisha mengine. Kwani lazima usome? Kwanza mtoto wa kike kusoma sio lazima. Mama, msichana, hii namba nyingine, umenisikia wewe? Usinizoee, sitaki mazoea na wewe. Kama unaenda shule nenda, kama unaenda ndani kulala nenda.
Hivi wanadamu tuna nini? Tunamkosea Manani? Mazuri na mabaya twayajua, lakini bado tunakosea. Mungu wangu Mola.
Kama kichawi vile, mafuta mafuta wakati tuharibiane siku asubuhi asubuhi. Tushaniharibia muda.
La ilaha illa Allah. Allah. La ilaha illa Allah.
Mashallah, umependeza.
Naam, na sio kupendeza tu. Kama nilivyokuambia mke wangu, mimi sasa nimebadilika. Sio mume wako yule unaonijua. Eh? Na hivi ninavyokuambia, dhana ndo hiyo. Sasa naenda zangu msikitini. Na iwahi swala ya dhuhuri.
Lakini tuongee kwanza kidogo.
Ndio.
Ni kweli umebadilika mume wangu? Usije ukawa unanidanganya mimi. Lakini mimi nitakubali. Lakini je, vipi kuhusu Mungu wako? Kwa sababu kumbuka, Mungu anakuona kila kitu unachokifanya, iwe kwa siri au dhahiri. Kwa hiyo mimi naomba kama umebadilika mume wangu, basi badilika kweli kutoka ndani ya moyo.
Labda nikutoe shaka mke wangu, mimi sasa nimebadilika. Ila kuna kitu nataka nikwambie kwamba ukishamaliza kumenya haya magimbi yanayofanya ibada, uende ukaswali. Unajua nyinyi wanawake kuswali hapa nyumbani inaswihi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mimi wacha niwahi ya dhuhuri. Ila huyu mpangaji huyu wa chumba hiki, naomba ongea naye.
Sawa, mimi nitaongea naye.
Maana naona kodi zake hizi zinasuasua. Kama ameshindwa kuishi hapa basi bora atuachie chumba. Hii hela mimi naitaka.
Sawa.
Sawa? Basi Basi inshallah.
Basi mwanangu usichelewe kurudi, maana usije kawa futari ilopoa kama jana.
Hapana, mimi nataka kula vya moto leo.
Haya sawa.
Haya, inshallah wacha niwahi basi.
Hayya ala salah.
Vipi?
Safi.
Mbona niangalia hivyo?
Na kushangaa kwa mavazi hayo. Na ukitambua mwezi huu mtukufu.
Sasa nimevaa mavazi gani ya kutisha hapa? Bwana, tuachane na hayo. Mwenzangu, nasikia Aisha kaolewa.
Sasa wewe unatushangaa, unashangaa nini? Si vizuri mwenzio amepata sunna ya ndoa. Eh? Na wewe mwenyewe hapo kae chini, uombe Mwenyezi Mungu akujalie na upate mume uolewe. Hau hutaki kuolewa mwenzangu, unataka kudanga hivyo hivyo.
Yaani mimi kuolewa kwa saizi hapana. Ila kwa Aisha kaingia kwenye ndoa. Hiyo ndoa nahisi itakuwa kituko. Bora tu angebaki kama sisi. Yaani Aisha kuingia kwenye ndoa kabisa, ndoa yake yani haitotulia. Maana yule namjua fika, yule ni machachari, hawezi akatulia kwenye ndoa yake.
Kwanza sikia nikwambie. Sasa hivi hapa nilipo nimefunga. Na sitaki kabisa unitengue saumu yangu. Kwa sababu huu mwezi tuliokuwa nao unatakiwa usimsengenye binadamu mwenzio kabisa. Ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwanza hapendi. Kwa hiyo ninachokuomba, kama huna neno la kuongea, naomba uondoke tu, njia ipo nyeupe ile pale. Sitaki kabisa unipe dhambi.
Wewe naye kujifanya mcha Mungu sana. Yaani kipindi kile cha Ramadhani kilivyofika, yaani umekuwa umebadilika, yaani umebadilika. Leo najua kuambia hii huu mbea na unijibu hivyo. Haya bwana, mimi naondoka, ila jua kwamba sitorudi tena hapa kwako. Nasubiri hichi kipindi cha Ramadhani kiishe ndo nitarudi. Labda utakuwa umebadilika mwenzangu. Kwa heri.
Astaghfirullah lazim. Ee Mwenyezi Mungu, mbadilishe huyu kiumbe.
Anayoyapitia yanamuumiza. Ukimwona nalia mwache, anayoyapitia yanamuumiza.
Maisha ni mchezo wa muda, fumba na kufumbua. Wengi wanakufa kwa stress, kukosa kuambia. Hivyo ukiona nalia, mwacha najielezea, mwacha yatoe ya moyoni aloyakusudia. Kupata kazi ni kazi, wanamtegemea. Maana mapenzi ni uchizi, mwacheni anaumia. Anaililia ndoto yake, anaona inapotea.
Mzee Nyanza. Ah, Faza.
Wewe mwaje mzee, mwaje mzee.
We. Faza, ah. Mzee Nyanza njoo bana kaka bana utie baraka.
Naenda msikitini kidogo.
Mapenzi anasumbua mdogo wangu.
Mapenzi anatesa.
Hayya ala al-falah.
Wewe mzee ndugu yangu, na unaona kabisa hii moja kama vile ishaanza kulegea.
Ona huyu na imani imeanguka, anadhani eti Mungu anamficha, nyumbani anadanganya, mengi anafanya. Hata Mungu amwogopi. Mwezi wa Ramadhani macho tochi, kwa vibinti ambiliki, ana hata haya. Hivi wanadamu tuna nini? Tunamkosea Manani, Yanamuumiza. Ukimwona nalia mwache,
Sasa ndo kila kitu.
yanayoyapitia
Bora mzee ulivyokuja.
Afadhali.
Eh.
Umefika mzee.
Yeah, sasa.
Mzee.
Mwache kwanza. Mimi usinione hivi kijana wako. Sio kwamba mwezi siuheshimu. No. Mapenzi yamenidrive mzee, nimeendesha hiyo mwanamke
Wewe
we sasa wewe mtoto unaenda kumlipia wewe, subiri hapa kwenye mzee kunywa wewe
mwongeze. Mzee. Mzee. Mwongeze.
sasa hiyo hiyo
Mwongeze. Ndaika, mwongeze.
we ushacha bwana,
Wewe mzee.
sikia faza, achana naye wewe kunywa, ila mimi kijana wako mapenzi yanaweza kuniendesha, yamenidrive hadi sasa hivi naona tuoge tu cheers, nijue moya, sina cha kuelewa, sina cha kueleza.
Yaani kwa kifupi kila kitu kiko sawa.
Faza, samani nimekukurupusha tu, nimekupa mzigo.
Na
Vipi wewe hujafunga?